Bidada kasikia mchongo wa dancers wanapata pesa nyingi sana. Alikuwa hana kipaji cha kudance, akaanza kujifunza na yeye akaunga. Akiwa nyumbani anafanya mazoezi ya dancing. Kuna mashindano ya dancing yanakuja, atakayeshinda atapata milioni 2 naira. Mama akamfuma binti anaukatikia mti tu katika harakati za kufanya mazoezi ya dancing. Mama akauliza, we mtoto, mbona unaukatikia mti hivi, unafanya mapenzi na mti hapa hapa hadharani? Umechanganyikiwa we mtoto? Mtoto anasema hamna mama. Mama, nilikuwa najifunza kudance, nafanya mazoezi ya kudance. Mama anajiuliza, kudance? Kudance na wewe wapi na wapi? Yaani wewe mtoto hauna aibu kabisa. Yaani wewe siku unazaliwa aibu ilikuwa imesafiri, haikuwepo kabisa. Mtoto anamwambia mama, kuna mazoezi ya kudance na yafanya kwa sababu kuna event ya dancing inakuja na atakayeshinda atapata milioni 2 naira. Kwa mama, endelea kuchukulia baridi tu, lakini nitarudi hapa na milioni 2 naira, acha niendelee kufanya mazoezi. Mama akampuuza, akampita, akamwona we mtoto akili hauna kabisa. Yule binti anaitwa Amarachi. Sasa Amarachi pamoja na huyu Martha, huyu alobeba chakula hapa anaitwa Martha. Wao ni watoto wa tumbo moja na wanaishi pamoja. Martha akiwa anaenda kwenye biashara zake, yeye anauza tu mama ntilie. Anapika chakula, anabeba, anapeleka kutafuta wateja waliko, anawapa msosi, anachukua maokoto yake, anarudi nyumbani. Sasa leo akiwa kimekutana na huyu mchizi hapa, huyu mchizi huwa anamtongoza huyu Martha. Mchizi akaanza kumpiga misaundi ya kutosha. Martha hamtaki kabisa na alishamwambia asimfuatilie. Hataki kabisa hayo mazoea na wala hawezi kuwa naye, hana nafasi kwenye moyo wake. Jamaa anazidi kusisitiza apewe nafasi, maana atafaa sana na hatakuja kumwangusha kabisa. Ila hicho kitu kiukweli Martha hataki kusikia. Martha akamwambia, ni wewe umelaaniwa. Yaani wewe tena hiyo laana inayokusumbua ndio itakuja kukutesa kabisa. Mimi sitaki kabisa uendelee kunifuatilia, siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwamba akaona ameambiwa dharau. Nani amelaaniwa? Unataka kumaanisha nini? Kalisukuma dude la chakula likaanguka huko, vikamwagika vimisosi vyote. Kwa hivi ndio vinakutia jeuli. Martha hakuamini. Yaani wewe umemwaga chakula changu. Jamaa akasema ndio hivyo. Nasikiliza nikwambie sasa. Hii ni kwa taarifa yako na uiweke akilini. Wewe ni lazima mimi nakulamba hapa hapa kijijini. Yaani ili kojoleo langu lazima niingie kwenye la kwako hapa hapa, na hakuna namna yote utanikwepa mimi. Lazima nikulambe. Binti alibaki analalamika na akaona alichofanyiwa sio sawa. Amefanyiwa kitu kibaya sana, alafu mwamba ameshamwaga chakula cha mwenzie, kaondoka huyo, anarudi zake nyumbani. Biashara ikawa haipo leo. Binti akarudi nyumbani, anakuja kumlalamikia mama, nilikwambia kuhusu yule mtu na ukasema umeenda kuongea na mama yake na ataacha tabia yake. Ona alichonifanyia leo. Anaulizwa nini alichokifanya, anasema amemwaga chakula changu chote barabarani kisa eti simtaki. Mama anasema oh jamani, lakini shamwambia mama yake na mama yake akasema kuwa atamrekebisha na ameshamkanya. Sasa kwa nini tena narudia kuwa hivyo? Amarachi alivyoisikia hii akaona sio sawa. Kwa umemfanya nini baada ya kukumwagia chakula chako? Binti anasema sasa nitamfanya kitu gani? Yaani umeshindwa kumfanya kitu chochote. Amarachi akaona huu ni unyonge. Amarachi akaondoka, akatafuta mbakola, akaenda kumtafuta aliyemletea fujo mdogo wake. Na kweli akiwa anatembea na ile bakola anamtafuta mwamba huyu hapa. Mwamba alivyomuona Amarachi akaanza kumuuliza kwa nini amemwaga chakula cha mdogo wake. Ikabidi mwamba achimbe, maana anamjua Amarachi ni chizi. Yaani huyu akiamua kukuletea noma, huyu ni noma kweli. Ikafika siku ya kwenda kwenye hiyo event ya dancing. Amarachi akaondoka akaenda kwenye event ya dancing. Kilichomkuta huko, yani alirudi akiwa anaongea mwenyewe. Yani haiwezekani mtu unacheza vile hadi unataka kuvunjika, lakini uwe hela anapewa mtu mwingine tu ushindi. Yani usipokuwa na connection kila kitu kinashindikana. Analalamika tu. Sasa familia inamshangaa, mbona amekuja amekaa pale wakati alisema atarudi na milioni 2 na ila kwa mazoezi aliyoyafanya. Sasa mama amekuwa akimdharau sana Amarachi mara zote. Anaamini Amarachi ni mtoto ambaye hawezi kufanya kitu chochote, na huyu hata chochote anachokishika kinafia njiani, hana msaada wowote kwenye familia. Zaidi ni mtu ambaye anakurupuka tu na vitu, yani akisikia hiki anakurupuka nacho. Dogo akasogea kwa dada yake kumuuliza, mashindano yameendaje dada? Umefanikiwa? Dada akasema ningefanikiwa ningerudi hapa niko hivi. Si ningerudi nimeshabadilika. Unaniuliza maswali gani kama hayo? Yani mtu nimedensi vizuri, ungeniona nilivyokuwa nacheza. Nilikuwa nacheza mpaka nataka kuvunjika, lakini hauwezi amini, yani vitu vyote vinapita tu pembeni, wanapewa watu wengine. Yani kabisa kuna hujuma, vitu haviko sawa. Dogo ikabidi ambembeleze dada yake. Dada akainuka anaenda ndani, mama akamwambia tulia hapo kabla hujaingia ndani. Vipi hayo mashindano ya kudensi yalivyoenda? Milioni 2 na ila iko wapi? Dogo anaona, mama unajua mambo hajaenda sawa. Mama akaanza kucheka, anaona mimi nilisema.
Huyu mtoto hana kitu anachoweza kufanya. Nilijua tu haya, lakini mimi nilivyosema sikuaminika. Si unaona? Huyu hapa. Binti akaamka asubuhi, akaona msinitanie, mimi sikati tamaa, leo anafanya mazoezi ya football. Yaani anataka tena acheze mpira. Sasa dada yake akamuona, akamfuata pale kumuuliza, dada, kwa nini tena? Mbona tena unaanza kuvaa nguo za wacheza mipira? Umekuwa mcheza mpira? Dada anamwambia, mdogo wangu haujasikia, mimi nimeshaambiwa. Kumbe wacheza mpira wanapata hela nyingi, ni mamilioni ya hela. Kwa hiyo hapa na mimi hayo mamilioni ninayataka. Sasa shida huyu Amarachi ni kwamba hajui anachokitaka. Akisikia tu watu wanasema ukicheza ngoma unapata hela nyingi, na yeye kesho anacheza ngoma. Akisikia watu wanasema ukicheza mpira unapata hela nyingi, na yeye kesho anaanza mazoezi ya mpira. Akisikia wanasema wanaoimba kwaya wanapata hela nyingi, kesho anaanza mazoezi ya kwaya. Kwa hana anachokijua wala hana anachokitaka zaidi, chochote anachokisikia kina hela anaunga nacho. Sasa watu kama hawa kufeli ni asubuhi tu na mapema. Dogo akamwambia, kwa hiyo tena sasa hivi mpira tena umegeukia mpira. Hey, baada ya kuona dancing sielewi, naona mpira, watu wengi wanapata mpira hela kibao. Akina Cristiano Ronaldo huko ni mabilionea wa dunia. Binti akamwambia, wanawake wanacheza mpira. Ndio, wanawake kibao wanacheza mpira mdogo wangu. Mimi siwezi kukusikiliza wewe. Najua wewe huwezi kunipa ushauri ulionyooka. Afu wewe sio Mungu. Najua utakachokitabiri, utatabiri kwenye mimi kushindwa, ila wewe sio Mungu. Na hii ndoto yangu ndo ndoto yangu ya mwisho ambayo itaenda kunifanikisha na kubadilisha historia na maisha yangu kabisa. Dogo akaona haya, ngoja nikuache. Lakini basi taratibu dada, mbona kama unatumia nguvu kubwa sana? Chukua taratibu, mazoezi hauwezi kufanya kwa siku moja tu ukawa mcheza mpira mzuri. Dada anasema we niache mdogo wangu, na hapa sasa hivi mimi chakula changu utaniwekea basi. Mimi naenda uwanjani huko, tunaenda kufanya mazoezi uwanjani. Binti anakimbia, mcheza mpira huyu hapa anaenda kufanya mazoezi uwanjani, hataki kudensi tena, amegeukia kipaji cha mpira. Muda si mrefu ni jioni. Kaenda kafanya mazoezi, sijui amemfanyisha mazoezi gani, amerudi ni naombeni maji. Naomba maji ya kunywa, mama maji. Mama anasema utakufa hapo, utakufa hapo. Unaomba maji tu. Mtoto hausikii. Ukiamka unaamka na hiki, unaamka na hiki, unarudi hapa unaomba maji. Binti anasema ningepata hela. Mama nitapata hela nikubadilishie maisha. Mama akamwambia utapata hela ukiwa umeshakufa. Yaani hapo ushakufa unaniambia utapata hela unibadilishie maisha. Dogo akaenda kuleta maji ampe dada yake, maana dada limemkuta hakumkuta. Kafakamia kazi za wanaume, yeye ni msichana, amerudi macho yanamtoka, anataka kufa. Kila kitu kina maandalizi yake binti. Hivi vitu haviji tu kama upepo. Kukakucha asubuhi, hapa nyumbani palikuwa na ugeni. Amekuja chifu wa hiki kijiji, ameona jiko kwenye hii familia, so amekuja kuhakikisha anafanya kile anachohisi ni sahihi kukifanya. Amarachi pamoja na Martha wakiwa wamekaa hapa, Amarachi anamwambia Martha, mwanangu, hongera sana mdogo wangu. Hakika tayari jitihada zako kijiji kimeziona. Chifu yule pale amekuja, chifu kila shaka kwa namna alivyokuja, binti umeonekana na unatakiwa uwe mke wa chifu. Kwa hiyo kiukweli mimi nakutakia kila laheri kama dada yako, natoa baraka zote. Sasa Martha anavyomuona anasema unaongea kitu gani? Mimi chifu wa nini? Hebu niache naondoka. Akamwambia wewe ni mke wa chifu. Akamwambia hebu niache bwana, mimi sipendi. Afu sijapenda hiyo tabia yako. Muda ukafika, mabinti wakaitwa mbele ya chifu. Chifu ana jambo anataka aseme mbele ya hao mabinti. Kuna mmoja ni jiko tayari limeshaonekana, inabidi litoke hapa liende kwa chifu likafanye kazi. Mama alikuwa anampakulia pande Martha kwa sababu anajua Martha ndo mwanamke hatomfelisha, ila Amarachi kukufelisha ni asubuhi kabla ya kuja kucha. Sasa chifu akaambiwa hawa hapa, na huyu ndo Martha mwanamke nilokuambia, mwanamke bora kabisa. Lakini kilichotokea chifu akasema, Amarachi, Amarachi, nimekuja hapa kwa ajili yako. Moyo wangu unadunda kwako. Hakika bila wewe mimi siwezi kupumua vizuri. Amarachi anasema chifu, mimi jamani, sio mimi, sio Martha, unasema mimi. Akasema hapana, ni wewe. Ah, chifu bwana, kiukweli ngoja nikwambie, mimi hizo mambo za kuwa wife material mimi sijui kabisa wala siziwezi. Hizo mambo anaziweza Martha hapa, bora umchukue Martha. Ila mimi sijui mwanaume, sijui nimfanye nini, nifanye nini, hivyo vitu mimi siwezi kabisa. Angalia Martha ni wife material, mchukue tu Martha, atakufaa, mimi hapana. Chifu anasema nikikuona moyo wangu haudundi vizuri.
Nachanganyikiwa kabisa, wewe ndo ninayekutaka. Binti akaona mambo ni mengi hapo, akamletea noma chifu. Ikabidi mama wafukuze hapa, maana watoto walitaka kumtolea mbovu chifu. Chifu akaanza kusema, lakini kwa nini hao watoto wanakuwa hivi? Mama anasema, baba, sikiliza mkwe wangu, wewe ni mkwe wangu na Amarachi atakumaliza. Amarachi atakupa vitu. Hivi umeona ile tako alilonalo Amarachi? Lile tako litakumaliza chifu. Chifu anasema ndio, nataka huyu mtoto animalize ndani ya dakika moja. Kaambia usijali, naongea naye. Huyu mtoto ni wa kwako kabisa. Mama ikabidi aanze kuongea na mwanae. Kumpata chifu ni bahati. Wewe mtoto unataka kitu gani? Mbona wanaume wa maana wanakuja unakataa, unachagua wanaume. Maisha haya 2025 unachagua wanaume, wanawake wengi, wanaume wachache. Binti anasema mama, mimi hapana, mimi wa mwanamume simtaki. Mimi sitaki kabisa, wala siwezi kuona eti ni bahati kuolewa na yule. Mama nisikilize nikwambie, mwanaume wangu atakaye nioa mimi hayuko ndani ya hiki kijiji. Mwanaume wangu yuko huko mjini. Ni mwanaume bonge la mwanaume, mwanaume mpya wa mwaka 2025. Hacha wanaume wako wa zamani. Mimi nataka mwanaume brand new kabisa, mpya wa sasa hivi, sio hao wa zamani. Mwanaume amezaliwa mwaka 60. Mimi wa nini huyo? Mimi sitaki. Nataka mwanaume mpya na mwanaume wangu yuko mjini. Hapa hakuna chaguo langu. Binti ametoka kwenye mitikasi yake, amepata pesa kidogo, akampa mama yake. Mama akaanza kushusha baraka kweli, anamwombea Martha, maana Martha akipata pesa anamkumbuka mama yake. Mungu akusaidie, akufungulie, akuangazie, ukitafuta mwanangu upate mtoto. Amina. Alivyokuja dada yake, binti akahesabu maokoto pia akampa na dada yake. Dada, hii itakusaidia mahitaji yako mawili matatu. Amarachi unajua hana kazi, yupo tu hapa anazurura zurura, akisikia mchongo wote anaruka nao kufanya kazi hataki kabisa. Mama anachukia kweli. Hauoni aibu Amarachi? Yaani wewe ni mtoto ambaye ni bure, ni hasara. Kama kuna hasara mimi nilizani wewe. Hauoni aibu? Mdogo wako anatoka anapambana, anafanya kazi, bado anakuja anakupa hela. Wewe uko hapa unazunguka tu, unasubiri usikie mchongo gani upo, udandie uishie njiani, usiufanikishe. Utaishi hivi hadi lini? Umekuja mchongo wa kuolewa hapo umekataa. Wewe unataka maisha gani? Binti anasema mama, kwani kuna shida gani? Dogo sijamlazimisha, amepata hela, ameona anipe dada yake. Wewe unaumia kitu gani? Kumekucha asubuhi, binti anaondoka kwenda kanisani, ni asubuhi na mapema. Mama anamuuliza mbona unaondoka asubuhi na mapema, kuliko nini kimetokea? Binti anasema nimejiunga na kwaya, sasa hivi naimba kwaya. Mama akasema kipaji tena cha kuimba tena? Ndio, sasa hivi kipaji changu ni cha uimbaji na tunawahi asubuhi kwenye praise. Kwa tunatakiwa tuwahi praise and worship team ili tuanze kufanya mazoezi kabla ibada kuanza. Nitakuwa pale mbele leo na mimi pia niko kwenye timu ya praise. Mama akasema toba, imeanza lini? Ndio mama, imeshaanza tayari na ni kipaji kikubwa sana ambacho mpaka sasa hivi kila mtu anabarikiwa nacho. Mama, niache niwahi kanisani kwa ajili ya nitakuwa kwenye praise mama. Hey! Mama anaona toba. Wanarudi kutoka kanisani, Martha ana mind dada yake. Dada, ulichokifanya kiukweli hata mimi umenikwaza. Licha ya mama ataongea, ila mimi umenikwaza sana. Dada, hujui kuimba, unaimba off key. Yaani mimi nitamani nije hata nikupokonye maiki pale. Yaani ulikuwa unawadhalilisha wenzako. Kwa nini unachodadia vipaji vya watu wengine? Wewe umekuwa mwimbaji lini? Ona sasa, haujui kufuata key, unatudhalilisha tu familia pale, kila mtu alikuwa anatuangalia sisi. Yaani unakosea wewe, aibu tunaona sisi. Kiukweli umetufedhesha hadi tumejisikia vibaya. Achana bwana na hizo mambo bwana, huna kipaji chochote cha kuimba. Wewe kila kipaji tu ukiona unashobokea tu unakitaka. Ah, umezingua. Binti akawa mpole ila akasema najua humu ndani mimi siaminiki, lakini ipo siku nitakuja kuaminika na nitakuja kufanya kitu nyie wote mtashangaa. Sawa, lakini sio hivyo unavyoendelea kutudhalilisha bwana. Hauna kipaji cha kuimba bwana. Ah, unazingua. Wakaondoka wakamwacha binti, ila anajisikia vibaya sana. Kumekucha leo asubuhi, Martha anamwambia mama yake, mama, hauwezi amini, nina zali limekuja mikononi mwangu. Kuna wasanii wamekuja hapa kijijini, wamekuja kushuti movie, wamenichagua mimi ndo nitakaye kuwa nawapikia chakula. Kwa hiyo hiyo tenda nimeipata na hapa ninaenda huko kuwapelekea chakula. Mama akasema hakika mwanangu, unatembea na baraka zangu. Unajua mama akikutamkia maneno ya heri, hakika unaenda kufanikiwa na kila unachokifanya kinaenda kufunguliwa. Binti haraka haraka akaenda mpaka kwenye hiyo location ambayo watu wamekuja hapa kijijini wanashuti movie, ili aende akafanye huduma yake ya kugawa chakula huko, apige maokoto yake. Akamuona mwamba mmoja anakuja hapa. Huyu jamaa anaitwa Jidena. Jidena akiwa anakuja hapa ni miongoni mwa wasanii ambao wapo kwenye hii project. Binti anamuonaga tu kwenye TV. Alivyomuona kiukweli aliganda. Anaona, oh jamani, mwanaume kama huyu. Wanawake wa mjini wanafaidi sana. Sasa habari zikamfikia huyu binti Amarachi.
Kuwa kuna wasanii wako hapa kijijini wamekuja kushuti movie hapa. Alivyosikia, kama kawaida ndugu yetu namjua, kipaji chochote kikitokea mbele yeye ni cha kwake. Binti akaanza kuwatafuta wako wapi. Sasa akakutana na huyu mwamba ambaye alikuwa anamkimbiza siku ile na ule mbakola, kisa akamwaga chakula cha mdogo wake. Akamwambia nasikia habari ya watu wanashuti movie hapa. Ni wapi huko? Jamaa akasema napajua lakini siwezi kukwambia. Binti akasema kwa nini? Nisamee bwana kama unafikiria yale nilokuwa nakukimbiza siku ile. Jamaa akasema nitakwambia lakini inabidi unikubalie kitu kimoja. Utaenda kunitongozea kwa mdogo wako na utamlainisha mimi nimle, si ndio? Binti akasema ndio, wewe niambie wako wapi. Wakakubaliana, ikabidi binti aelekezwe wako wapi. Sasa baada ya binti kuelekezwa wako wapi, akakimbia mbio mbio kuelekea huko ambako ameelekezwa wasanii walipo. Sasa huku binti anajisogeza kwa huyu mshikaji. Huyu ni nani? Ni Martha, mdogo wake na Maamalachi. Amejisogeza kweli kwa mwamba, na tayari huyu binti anavyoongea na mwamba ni kwamba ameshampenda mwamba hadi hawezi kabisa kujizuia. Amemaliza kuwahudumia chakula, amekuja kumwaga mshikaji, mimi naondoka. Yaani ni anamtaka kiasi kwamba hata asipotongozwa maskini huyu binti analiwa tu. Na mabinti wengi sijui wakoje, wakiwa wanatokea sehemu fulani hivi nje ya mji, wakikutana hivi vyanaume vya humu mjini hivi visuperstar, wanakuwa wanahangaika kweli, wanapagawa, wanachachawa. Ungejua dada yangu, mwanaume wako uliye naye ni bora sana kuliko huyu unayetaka kupagawa naye. Basi tu haumuamini. Amala Chinesi ndo akapajua hapo anaposhuti, akafika hapa. Jamani, na mimi ni msanii na hapa ndo kijijini kwetu, mmekuja mnashuti movie na mimi naye nina kipaji cha kuigiza. Naweza kuigiza kama nyie. Akaambiwa tulia basi. Mara akamuona Jidena, akaluka akaenda akamlukia. Sasa hao wanashuti, binti akaingilia katikati, ikabidi watu wa stop kwanza kushuti maana Jidena amedandiwa na huyu binti. Huyu ndo superstar wangu naye mkubali. Huyu mimi ni shabiki yake mkubwa, shabiki yake mkubwa jamani. Binti hadi anapiga magoti, mimi ni shabiki yako mkubwa. Ikabidi watu waje kumwachanisha, ngoma ilikuwa ni ngumu, binti hataki kumwachia Jidena. Shooting ikabidi isimame. Mimi na kipaji cha kuigiza, mimi ni shabiki yako. Ikabidi apewe namba sasa. Mwamba akaandikiwa namba ya binti. Binti anamwambia nipigie, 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 na mimi nina kipaji cha kuigiza, na mimi ni shabiki yako. Hey, mpaka mwamba mwenyewe akachanganyikiwa. Binti akaambiwa sawa tayari basi toka, si tuendelee kushuti. Binti akaondoka anapiga kelele kijiji kizima. Ana kipaji cha kuigiza, amekutana na star wake mkubwa ambaye alikuwa akimfuatilia. Sasa alivyorudi nyumbani tu tayari ana kipaji cha kuigiza, yakaanza mazoezi ya kuigiza. Mama hajui kitu chochote, anashangaa mtoto anaongea mwenyewe. He, unasemaje? Kwa unataka kusemaje? Unamaanisha kitu gani? Unataka nikupasue? Nitakuja nimpasue mtu sasa hivi, naongea na nyie mnijibu. Mama anachungulia kwa pembeni, anajiuliza nini kimetokea. Mara binti akachukua chupa, akaipasua chupa, nitakutoboa na chupa. Mama akajua mtoto amepata uchizi huu, akawa anaogopa kujitokeza, anahisi labda mtoto amekuwa chizi asije akanichoma na chupa huyu akaniua. Huyu mtoto tena amepatwa na nini? Kwa hiyo unaniangalia huku unajificha, si ndio? Mama anaona toba nimeshaonekana hapa. Mara mama akamuita huyu mtoto Amarachi. Amarachi akashtuka, mama, kumbe umerudi mama. Ah, akamwambia tupa chupa. Wewe usije ukanisogelea, tupa chupa. Ni nini kwani? Binti akatupa chupa. Mama akamuuliza ni nini? Binti akasema mama, hiki si ni kipaji changu cha kuigiza. Mama akasema una kipaji tena cha kuigiza? Hey, kuna watu wanashuti movie hapa kijijini na hapa hiki ndo kipaji changu kipya cha kuigiza. Inatakiwa niende na mimi nikashuti nao movie mama. Hiki kitanitoa maisha haya. Mama akasema tena kuigiza? Mungu wangu, na kuigiza ndo kutakako kutoa kimaisha. Ndiyo mama, hiki kipaji cha kuigiza ndo cha mwisho kabisa, na nimeshakutana na wasanii wakubwa mastaa, tumeshabadilishana mawasiliano na naenda kutoboa kabisa. Haya sasa, binti akiwa amelala nyumbani, simu inaita, kuipokea, alo, we ni nani? Mwamba anajitambulisha, mimi ndo yule star ambaye ni shabiki yako mkubwa sana. Jamaa akasema ndiyo, ehe, mimi hapa shabiki yako. Ndiyo kaka, unasemaje? Akaambiwa njoo hotelini. Akaelekezwa mpaka mwamba alipofikia. Binti akajileta mpaka hapa, akapanda mpaka kitandani. Mwamba anamwambia atamfanya kuwa star mkubwa. Sasa Martha naye yuko nyumbani, naye mwamba alichukua namba yake, lakini Martha anasubiri mwamba ampigie. Kumekucha asubuhi, mwamba akaipiga simu. Martha alivyoipokea, mwamba naye akamuita aende hotelini. Kumbuka hawa ni ndugu. Kwa jamaa alichokuwa anakifanya, anatumia udhaifu wa hawa mabinti kwa sababu wameshoboka na huyu star, wanaliwa wote, analiwa dada. Wakifika hapa maskini ya Mungu ni wadogo. Hiki kitu mabinti naomba mjifunze, usipende Kuwa na wanaume ambao tabaka lako na lake ni kubwa sana. Hiki kitu kitakusumbua sana, kwa sababu ukiwa naye hautakuwa na kauli, utafanyiwa hata kitu usichotaka kukifanya. Usipende kuwa na mwanaume mwenye hela nyingi sana ambako wewe ni maskini sana. Ukiwa naye hautaongea chochote, hata akitaka kukufanyia kitu kibaya hautakuwa na uwezo wa kukataa. Mwanaume, usipende kuwa na mwanamke aliyokuacha tabaka kubwa sana, atakunyanyasa kingono, atakunyanyasa kivyovyote vile. Kwa hiyo ni vyema tafuta tabaka ambalo unaona hili tabaka tuna uwezo wa kukataa, kupingana, kuambiana kitu. Usipende kuwa na mwanaume ambaye huwezi kumwambia kitu chochote. Binti akawa ni mdogo, hawezi kusema. Jamaa akimwambia kitu chochote binti anaogopa akiongea kitu chochote huenda atakosea, atamkwaza, atamkosa huyu mwanaume, ataondoka kwenye maisha yake. Huyu binti ameshaambiwa kuwa anakuwa star mkubwa, ameshaliwa, ameambiwa ndoto nyingi, asijue ni za uongo, anajiona anaenda kuwa star mkubwa na anatengeneza mamilioni ya pesa. Kumekucha asubuhi, anaanza kuitizama nyumba yao, anasema hapa hii naivunja yote, nikivunja najenga lotion 3 kwenda juu, kule juu inakuwa ya kwangu, katikati ya Martha, hapa chini anakuwa anakaa mama, kwa sababu kupanda ngazi hawezi, hapa tunapanda maua, geti inakuwa hapa. Mama anamshtua, wewe unafanya nini? Mbona unavyo nani nyumba yangu kama unataka kuiuza? Unataka kuuza nyumba yangu? Binti anasema mama bwana, kumbe ulikuwa hapa. Mama tulia, kaa chini tulia. Mwanao unaenda kuwa bilionea muda sio mrefu. Mambo yameshakubali tayari. Mama anasema wewe, kwa unawaza nini? Hapa nilichokuwa nakifikiria, nataka kuivunja hii nyumba yote. Nikisha ivunja hii nyumba, hapa najenga nyumba kubwa, ndani kutakuwa na vyumba 7 vya kulala. Alafu sitting room itakuwa kama ni ukumbi wa harusi. Alafu humu ndani tutakuwa tunatembea na lifti. Mama anamwangalia huyu mtoto anaongea kitu gani? Akaona wewe akili yako mwanangu umechanganyikiwa. Wakati anaongea hivyo vitu anasogea, anaangalia mama amebakiza kiandazi, anadaka kiandazi cha mama anakila. Yaani una ndoto kubwa na huelewi. Binti akaitwa na Mwamba, njoo tukutane, kuna project. Binti akaenda kukutana na Mwamba, Mwamba akamwambia sasa sikiliza nikwambie. Na jamaa wangu mmoja nimeongea naye, ana project yake iko Lagos. Kwa hiyo nafikiria ukienda Lagos utapata nafasi kubwa sana kwenye hiyo project, kwa sababu nataka nikuombee nafasi kule, utakuwa ni star mkubwa. Binti akasema natamani iwe hivyo. Jamaa akamwambia sasa kama unataka iwe hivyo, baadaye njoo kule chumbani ili nikupige mshono kidogo ili turahisishe mambo, jamaa atakukubalia. Binti anasema sasa uongee naye tu, mimi anipe nafasi. Kaambia njoo upigwe mshono. Kwa utaki au kama uamuzi ni wako. Unakuja baadaye loji kule nikupige mshono au utaki, shuka kwenye gari ondoka. Binti akafikiria akaona ashuke kwenye gari aondoke. Anaona tu analiwa mshono lakini kushuti ashuti, akiitwa tu anaambiwa aende akapigwe mshono ndo ataigiza. Binti akaondoka huko anaongea, jamani, ina maana mtu hawezi kukusaidia mpaka utatuliwe, unatatuliwa bado usaidiwi, unaitwa tena utatuliwe, sijui wanaume wakoje. Kuongea mbele yake hawezi kwa sababu ni mwanaume wa tabaka kubwa sana kuliko tabaka lake, kwa anaogopa kumkwaza. Imefika usiku, mtoto wa watu katoroka kwao, amekuja kupigwa mshono ili apewe nafasi aigize, awe msanii mkubwa, apate hela amsaidie mama yake. Alipofika hapa ameliwa mshono mpaka kumekucha asubuhi. Mama yake anashangaa huyu mtoto yuko wapi? Amarachi ameenda wapi? Binti anasema alikuwepo, mbona hadi usiku alikuwepo, lakini atarudi labda kuna sehemu ameenda. Amarachi alilala huku huku, ameliwa usiku kucha. Asubuhi akimwangalia huyu mwanaume anamuona huyu mkaka ni mzuri jamani. Huyu mkaka kumpoteza kwenye maisha yangu siwezi. Jamani nakurupuka, ngoja niamshe hadi sasa hivi. Anapigiwa simu anaambiwa mzee unahitajika seti, anasema oh director nisamee sana, nakuja muda sio mrefu. Akamtimua binti akaondoka. Muda huu tena kampigia Martha. Martha kaja hapa. Martha naye anaambiwa baadaye inabidi aje pale hotelini. Kuna mambo mazuri anatakiwa waongee kwa sababu jamaa anachokiwaza sasa hivi anataka akiondoka mjini aondoke naye mjini. Sasa hivi anafikiria namna gani ataenda kumposa ili amuoe aondoke naye. Sasa Martha yeye hana ndoto za uigizaji. Yeye ndoto zake ni kuwa tu mke wa huyu jamaa muigizaji. Anataka kuwa mke wa mwanaume star. Kwa hiyo yeye anaambiwa ataenda kuolewa. Kwa binti anaona, oh jamani hiki kitu nilikuwa nakitaka, sawa baby, nakuja baadaye. Sasa wakati Martha anatoka hapa, anabeba vitu vyake anaondoka, yule mwanaume anayemtakaga Martha hapa kijijini ambaye alikula dili na dada yake kuwa atongozewe, alainishiwe kila kitu, yeye akachape tu. Akamuona na ameona kila kitu. Binti amefika mpaka nyumbani, anamwambia mama, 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 kiukweli safari moja huanzisha nyingine.
Mwanaume amenipenda, amechanganyikiwa, anataka kuja kuleta posa mama. Mimi nafanyaje? Mama anasema mwanangu una baraka zangu. Yaani mwanaume huyu ametoka mjini anakutaka aondoke na wewe mjini na yuko tayari kukuoa. Mama, nataka kuolewa, mwanaume yuko mbio mama yangu. Mama anamkumbatia mwanae anamwambia mwanangu unaenda kufanikiwa. Ukifika huko mjini usinisahau mama yako. Mwanangu umepata mwanaume star. Jamani. Jamaa limefika mpaka hapa linakuja kumwambia Malachi, Amalachi, makubaliano tuliyokubaliana umeyavunja. Kwa nini umenisaliti hivi? Anasema mimi nimekusaliti vipi? Yaani uliniambia nikuoneshe wapi wanapoigiza, utanilainishia kwa mdogo wako, mimi ni mle. Hatimaye mdogo wako analiwa na yule msanii. Lile lisanii lilokuja hapa lina vinywele nywele limesuka ndo linamla mdogo wako, nimeona kwa macho yangu wanapigana mate kwenye gari. Hadi wanashuka wanabebeana vyombo, mimi naona. Sio kweli. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, dada yako ameondoka ameenda kwenye ile hoteli alofikia. Nenda ukaone kama hutamkuta. Bidada ikabidi aje huku kweli, anakuja anamkuta mdogo wake yuko huku chumbani. Alivyoingia akamwambia Martha, Martha upo huku, umekuja kufanya nini Martha? Wewe Jidena, kumbe unatulamba wote wawili, mimi na mdogo wangu unatula wote wawili. We mpumbavu, kumbe ndo tabia yako. Dogo anasema mimi hajanilamba. Haujalambwa nini, ulikuwa unafanya nini? Bidada huyu ni mbabe mbabe, ilibidi aanze kuruka na mshikaji. Mwamba alichezea vitasa vya kutosha. Kesi ikafika mpaka nyumbani, watoto mnadhalilisha hapa kijijini. Wote wawili mnaenda kulambwa na mwanaume mmoja. Sasa kwa nini mnaenda kuchukuliana wanaume? Sisi hatukujua kama tunalambwa wote wawili. Mama aliwasema kinoma na akaona wamemdhalilisha sana. Lakini sasa utafanyaje? Ndio tayari wameshalambwa na kila mtu, wametumia udhaifu wake kushawishiwa, kudanganywa, aone kuna future, kumbe anatumika, na ndio imeshapita hivyo, tayari wameliwa. Mwamba amechezea vitasa mpaka kesho anaitwa kwenda kushuti, anasema siwezi kuja, nilipata ajali. Kiukweli hii ajali ilikuwa mbaya sana. Watoto ikabidi wafatane kwa ajili ya kuombana msamaha. Martha anamuomba msamaha dada yake, maana dada anaona kama mwanaume wake ndo ameliwa, kumbe wote walikuwa wanatumika. Binti anasema sasa unataka nisemeje? Tumeliwa wote wawili na mwanaume mmoja. Dada, mimi na dada yangu tumeliwa wote. Binti anasema mimi hakunila. Anajitahidi tu kukataa ili mradi kuficha so, lakini ukweli ni kwamba wote wawili wamelambwa sana na yule mwamba. Binti akamuita mdogo wake na akamwambia njoo hapa ni rekodi hii clip. Binti aliamua kujirekodi clip ikielezea vitendo ambavyo vinafanywa na baadhi ya mastaa hususan wanapoenda kwenye maeneo yao. Akamtaja mwamba anaitwa Jidena, ni star mkubwa anayefahamika sana. Mimi naitwa Malachi. Wamekuja kijijini chetu, kijiji chetu tunaitwa Makoko. Wamekuja kushuti movie yao. Sasa walipokuja, mwamba anachokifanya kwenye hiki kijiji, akituona sisi mabinti wa huko kijijini ambao tuna ndoto za kuigiza, anatudanganya kuwa atatusaidia na tutakuwa mastaa wakubwa, tunaambulia kuliwa. Mimi ninaongea na wewe hapa kwenye hii video, nimeliwa mimi, kaliwa na mdogo wangu wa damu, wote tumedanganywa, kila mtu kwa nafasi yake, tumejikuta tumeliwa. Na vibinti vyote vidogo vidogo hapa kijijini vinaendelea kuliwa na hawa mastaa, wakidanganya kuwa watatusaidia kufikia ndoto zetu, kumbe wanatutumia, alafu mwisho wa siku wanakimbia, wengine wanawatelekeza, wanawaacha wana mimba zao. Kwa mimi nilikuwa naomba watu wote ambao mnamfuatilia yule mtu, mjue mtu mnayemfuatilia ana roho gani na anachotufanyia sio sawa, kwa sababu na sisi ni watoto wa kike, tuna ndoto, tuna malengo, tuna mipango na kuna namna na sisi tunataka kuzifikia ndoto zetu. Kwa staili hii tunakatishwa moyo na tamaa sana ya kufikia ndoto zetu na watu ambao wameshafika mbele, ambao tukiwaona tunawaona kama alama ya mafanikio, tunawaona kama watu ambao tunaweza kujifunza kwao. Bwana we, ngoma akaiachia, ikaenda TikTok, ikaenda Instagram, Facebook, ikatrendi. Mwamba amekaa hapa anashangaa, yeye mwenyewe anakutana na hiyo clip, yeye ndo anatajwa pale na wana wamemtagi kabisa. Video ikaangaliwa na watu wengi sana, ni mamilioni ya watu. Mabinti wakaanza kufly wakiona views ni wengi. Pamoja ni story ya kujidhalilisha, lakini ni story ambayo huenda inaweza ikaleta mabadiliko. Leo binti anakuja hapa huku anakimbia, anasema mdogo wangu Martha, njoo uone video tulioifanya imeleta mabadiliko gani. Anasema ni nini? Anasema nimepigiwa simu na mwanamke mmoja, ni producer mkubwa sana wa filamu, ameniambia atanilipia tiketi ya ndege kwenda Lagos, na nikifika hoteli ipo na nitalipwa mshahara na ninatumiwa mkataba ni usaini kwa ajili ya project ya film kubwa kabisa inaenda kuruka Netflix. We binti alifurahi sana na walifurahi sana. Kiukweli katika safari moja kuna safari nyingine inaweza ikazaliwa. Mama akaiona hii ni kweli sasa, sio zile ambazo alikuwaga akirukaruka nazo. Leo akamuita mwanae na akamwambia, mwanangu pole sana na nisamee sana kwa sababu katika jitihada zako zote za vipaji vyako ulivyokuwa ukihangaika navyo, mimi nilikuwa pale kukukatisha tamaa na mara zote nilikuwa nikikukwamisha, maana nilikuwa naona hauwezi kuscore kufanya kitu chochote. Hatimaye leo nimeona kabisa kuna sehemu unaenda na leo ndoto yako inaenda kutimia kuwa kweli.
Kama kuna namna ulikuwa unakwazika, nisamehe, mimi ni mama yako. Sikio alizidi kichwa, yaishe yaishe. Mtoto akamkumbatia mama yake na akamwambia, mama, tuko pamoja, pamoja na yote aliyotokea, lakini mimi sikuwahi kukunja, wewe ni mzazi wangu. Mama akamtakia baraka mwanae, na mwanae huyo akawa anaondoka anaenda mjini kutumikia kazi yake ya sanaa, kipaji chake cha sanaa ambacho kimeibuka na anaona hicho kitamfikisha anakotaka kufika. Sasa wale wanangu ambao na nyie pia mna vipaji 200, ukisikia tu Cristiano Ronaldo anatengeneza hela nyingi duniani, kesho unaamka unataka uwe ucheze mpira. Ukisikia mabondia wakienda kupigana wanalipwa mamilioni ya hela, hata akipigwa ngumi moja tu anachukua hela, kesho we ni bondia. Ukisikia kesho kutwa riadha baba, ukikimbia ukishinda milioni 30, kesho unakimbia. Kesho kutwa ukisikia babu we kukata viuno huku ndo kunalipa, kesho unakata viuno. Sasa endelea kuhangaika hivyo hivyo, utatusubiri afu uzeeni ndo utakuja kujua kuwa kuna muda uliutumia vibaya ukiwa kijana. Angalia ni wapi ulipo focus, alafu komaa. Hakuna mafanikio yanayokuja pasipo maumivu. Komaa kwenye kitu kimoja, kishikilie vizuri, komaa, pitia changamoto, pitia maumivu, mafanikio yako mbali, huwa hayako karibu na jitihada zako zinavyoanza. Onesha jitihada, weka mkazo, alafu mafanikio utayaona tu. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie TAMTZ. Movie TAMTZ, channel yetu kabisa. Kama umetoka Movie Bank 1 huku na subscribe pia una turn on notification bell, maana tukitia mawe huku na kule tunatia kote, familia kule huku kote nyumbani. Kwa utachagua unakuwa wapi kwa wakati gani. Bye bye. Kombo.